Ufanye kazi na mimi, cha kwanza mimi nazingatia ubora wa kile kitu, kwa sababu nahofia sana kufanya kazi na mtu alafu kukatokea matatizo atasema kwamba niliona Esha alifanya. Umeelewa vizuri eh? Lakini kwa sababu sasa hivi siko peke yangu, niko kwenye ndoa, mara nyingi nikipata kazi huwa naongea na mume wangu. Zimekuja nyingi, natamani nizitaje ila siwezi. Ila zimekuja kama kazi tatu tukazikataa kutokana na vigezo. Lakini mara nyingi huwa napenda kushirikiana na mume wangu. Kwenye swala la bei kuna ambao hata na wengine nawafanyaga bure. Mimi huwa siangalii, yani ni mtu ambaye naangalia leo nipo, kesho sipo, ama tunahitajiana vipi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inategemea, if you do me, I'll do you. Ukinitreat vizuri nitakufanyia kazi, nitakutreat vizuri. Mimi sio yule mtu wa kusema kwamba milioni 7, milioni 10 sijui a. Kuna kiwango fulani yani ni sawa na bure. Mimi naweza nikasema ni kama bure.
Aha.
Yeah.
Inakupa picha gani? Kwa sababu najua mjini kuna wafanyabiashara wengi maarufu kama wewe wanauza chakula.
Ilikuwa MWAKINYO ni familia, ni ndugu yangu, ni family friends hivyo. Akija Dar es Salaam, popote Dar es Salaam hii hawezi kula sehemu zaidi ya hapa. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo baada ya kula mara nyingi huwa tunapenda kuongea. Ni mtu ambaye sio anakuja kama mteja, atakula, atamaliza, atalipa, then tutakaa tutaongea. Kwa hiyo katika wakati tunaongea aliingia mdada na mkaka. Lakini yule kaka alivyoingia akaniambia, "Ah, ni wewe kweli ninayekujua?" Nikamwambia, "Umeniona wapi?" Akamfuata yule dada yukuja naye, akasema ndio huyu. Akamwambia yeye ndio huyo. Kwani wewe umemwona wapi? Sasa namuonaga kwenye TV nikiwa Kigoma. Sasa Hasani alikuwa amevaa kofia ameishusha. Baadaye akanyenyuka. Kunyenyuka yule akatoka alikotoka. Huyu ndio yule bondia. Mimi nampenda. Akamshika. Akaanza kumshika hapa kwenye t-shirt. Then akashuka, yani kama huyu ni kweli, yani kwa sababu Hasani alikuwa ameweka mguu juu, akachukua mguu wa Hasani akawa anapangusa kile kiatu. Hasani akamuuliza umekipenda? Akamwambia, yani ni kama alikuwa haamini. Akamwambia, ah, usije ukanipiga. Akamwambia hapana, mimi nakuuliza umependa kiatu? Kama umekipenda mimi nakupa. Sasa yani unajua sijui alikuwa so excited akawa hajibu. Hasani akavua kile kiatu akampa. Mimi swali la kwanza nilimuuliza, utatembeaje peku? Manake mimi viatu nilivyokuwa navyo ni vya kike, siwezi kukupa wewe uvae. Sasa wakati anafanya kile kitu nikajikuta kinaniingia, nikamwambia mimi na rekodi na nitaposti. Akaniambia Esha usiposti. Nikamwambia mimi nitaposti kwa sababu aliyeshika kamera sio wewe, nimeshika mimi. Afu hichi ni kitendo ambacho sikukitegemea. Yaani nilikuwa namuuliza tu wewe utatembeaje? Kwa utatembea peku? Ah, nahisi umeelewa dhumuni langu la kumuuliza hivyo kwamba yani Hasani ni star. Then hakujali ustar wake, akaona bora amfurahishe yule lakini yeye atembee. Amini Mungu na Mtume, baada ya kile kitendo kukifanya, yani yule kaka alifurahi, lakini wakati anapewa bado viatu akawa haamini, akahisi anaitwa apigwe. Sasa sijui Hasani akionekana muonekano wake ni huo au ni vipi. Basi Mungu usia thumani kweli, amempa tu vile viatu, akaja mtu ambaye anamfahamu Hasani. Vipi fresh? Mbona una viatu? Akamwambia hamna. Nani nimempa tu mtu. Basi akamwambia naomba nikakushusha unapokaa. Kwa hiyo Hasani alitoka hapa mpaka kwenye gari peku. Nikamuuliza sasa, ulivyofika hawajakushangaa? Akasema walinishangaa lakini nahisi walishindwa kuniuliza. So hivyo ndio ilivyokuwa.
Okay, kuna ambao wanamchukulia MWAKINYO kama mtu fulani ambaye anadharau sana, umeona, anajiona, anaringa. Hiyo kwa sababu ushika naye karibu ni familia. Unaizungumzaje?
MWAKINYO sijui kama nitakuwa napatia MWAKINYO, mara nyingi mimi namfananisha na Ali.
Alikiba.
Yes. Kidogo kuna vitu fulani hivi wanafanana. MWAKINYO yuko hivi, ni mtu ambaye yuko hivi. Alafu Hasani kama hataki umzoee, hautomzoea. Yaani Hasani si mtu wa kuzoeleka mpaka amue yeye kwamba Sawa, nimekuruhusu tuzoeane. Kwa hiyo nahisi ile lifestyle anayoishi nayo wengi wanaijaji kama dharau. Unajua, usimruhusu kila mtu akakujua, usimruhusu kila mtu akakuzoea, kutakuwa hakuna heshima. Kwenye maisha lazima kuwe na mipaka. Sasa sisi tuko baadhi tunapenda ile kumzoea kila mtu. Watu wengi washazoea vurugu vurugu, yani mtu yule mwenye makelele. Hasani si mwongeaji, lakini akikupa lile neno lake litaishi kwenye nafsi yako, litakusokota miaka nenda miaka rudi. Na mara nyingi mimi nikiwa naye, yani utanikuta kuanzia nafika, baadhi ya wateja wanajua, nitacheka mpaka namfukuza. Afu naambia hivi, Hasani, kwa nini watu wanahisi wewe unadharau? Yani yuko hivyo. Kama nikupe mfano mmoja, kama jana usiku tumekaa hapa na mume wangu, tukaondoka tukaenda nyumbani. Tumekaa nyumbani, sijui tunaonyesha nini kwenye simu. Nashangaa tu mlango umefunguliwa, mtu akabweka kama mbwa. Nageuka hivi, Hasani. We vipi? Umekuja lini da? Imekuwaje mbona umekuja kwangu hujasema? Kwa mpaka ameamua kufanya hivyo, that means anakuchukulia kama familia. Ndio maana nasema hawezi kuzoeleka mpaka amue wewe akuzoee vipi. Yes. Sijui kama nitakuwa napatia Mwakinyo, mara nyingi mimi namfananisha na Ali.
Alikiba.
Yes. Kidogo kuna vitu fulani hivi wanafanana. Mwakinyo yuko hivi, ni mtu ambaye yuko hivi. Alafu Hasani kama hataki umzoee, hautomzoea. Yaani Hasani si mtu wa kuzoeleka mpaka amue yeye kwamba sawa, nimekuruhusu tuzoeane. Kwa hiyo nahisi ile lifestyle anayoishi nayo wengi wanaijaji kama dharau. Unajua, usimruhusu kila mtu akakujua, usimruhusu kila mtu akakuzoea, kutakuwa hakuna heshima. Kwenye maisha lazima kuwe na mipaka. Sasa sisi tuko baadhi tunapenda ile kumzoea kila mtu. Watu wengi washazoea vurugu vurugu, yani mtu yule mwenye makelele. Hasani si mwongeaji, lakini akikupa lile neno lake litaishi kwenye nafsi yako, litakusokota miaka nenda miaka rudi. Na mara nyingi mimi nikiwa naye, yani utanikuta kuanzia nafika, baadhi ya wateja wanajua, nitacheka mpaka namfukuza. Afu naambia hivi, Hasani, kwa nini watu wanahisi wewe unadharau? Yani yuko hivyo. Kama nikupe mfano mmoja, kama jana usiku tumekaa hapa na mume wangu, tukaondoka tukaenda nyumbani. Tumekaa nyumbani, sijui tunaonyesha nini kwenye simu. Nashangaa tu mlango umefunguliwa, mtu akabweka kama mbwa. Nageuka hivi, Hasani. We vipi? Umekuja lini da? Imekuwaje mbona umekuja kwangu hujasema? Kwa mpaka ameamua kufanya hivyo, that means anakuchukulia kama familia. Ndio maana nasema hawezi kuzoeleka mpaka amue wewe akuzoee vipi. Yes.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.